Pamoja ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2013 miladia. Ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi mara baada ya msafara wa Sheikh Nurdin Kishki kutua na kuanza safari kuelekea mkoa wa Mara. Hapo ilikuwa ni uwanja wa ndege jijini Mwanza. Msafara wa Shekhe ulikutana na kundi la vijana wa Kiislamu kutoka katika mji wa Musoma na Tarime. Vijana hao walikuwa ni kwa ajili ya kumpokea na kumkaribisha katika mikoa yao.
Kullu ulaika kana. Kabla sijaingia katika aya zinazoonyesha uharamu wa nyimbo.
Na hapa ni Musoma mjini, Sheikh Nurdin Kishki akiwasili katika uwanja wa muhadhara mkoani hapa. Uwanja huo ni maarufu kwamba uwanja wa Mkendo. Hapo anapokelewa katika eneo la muhadhara. Pia alifanya muhadhara katika msikiti wa Muadh bin Jabal eneo la Musoma mjini nyakati ya sala ya magharibi. Asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa 11 2013 miladia, msafara ulifika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tupo katika mkoa wa Mara, tena katika wilaya hii ya Musoma, na hivi sasa tupo katika kivuko kama mnavyoona Sheikh Kishki akiwa na wenyeji wake pamoja na amiri wetu Abu Hafs. Kivuko hichi maarufu cha Mwigobero ambacho hapa huwa wanavuka watu kama mnavyoona bodaboda hapa ndio usiseme. Kama mnavyoona watu wanavuka na kuelekea eneo moja linaloitwa Kinesi. Hii ni ziara ya Sheikh Nurdin Kishki mkoani Mara, mkoa wa Mara, na tuko leo katika wilaya hii ya Musoma mjini, lakini insha Allah baadaye tunaelekea katika kule Tarime, Rorya, Tarime na vitongoji vyake vyote. Kama mnavyoona Sheikh Kishki mbele akiwa anaelekea mbele, na kwa mbali mnashuhudia ni kivuko hichi, kivuko ambacho kinapatikana hapa Mwigobero, na bodaboda nadhani mnaziona. Sasa bodaboda hizi sijui zinavuka kwa nyuma, maana wote wamegeuka sasa.
Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. La
Kama mnavyoshuhudia na mnavyoona ni katika kivuko cha Mwigobero, na bado tupo na tunao wenyeji wetu pamoja na shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki, na mnavyoona hawa ni bodaboda ambao hawa wanasubiri abiria baada ya kivuko kutoka kule kinapotoka, sasa kimekuja hapa Mwigobero. Naye mmoja katika madereva wa bodaboda hawa. Asalamu alaykum. Hali yako bwana?
Salama. Hali.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin Mwambura,
Kevin Mwambura. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa
Aha. Sasa hapa huwa mmefuata nini mida hii?
hapa. Huwa tunakuja kuangalia abiria kwa hali ya kiuchumi.
Uchumi. Na abiria hapa mara nyingi mnamtoa hapa mnampeleka wapi mpaka?
Abiria inategemeana na sehemu anazokwenda, anaweza akawa anaenda Makoko, anaweza akawa anaenda Mativila, anaweza akawa anaenda Nyakato, anaweza akawa anaenda
Sasa kutoka hapa kwenda Nyakato ni sawa na shilingi ngapi?
ni sawa na shilingi 1000.
1000. Na kwenda Mikoko?
Kwenda Makoko inategemeana, kuna mwingine anaenda Makoko ile ya juu kule jeshini shilingi 2000 hadi 3000.
Okay, vipi kuhusiana na ajali za bodaboda? Maana watu wengi wanasema bodaboda hiyo zina ajali sana. Vipi hapa?
Ajali za bodaboda inategemeana.
Wewe umechukua tahadhari gani?
Tahadhari ni kwenda mwendo wa kawaida, pole pole.
Okay.
Anataka kufanya biashara huyo.
Asante sana. Bado tupo katika kituo au kivuko cha kituo cha Mikoko, na hapa hii ndio anatukumbusha Sheikh Kishki kwamba hii ndio sawa na Kigamboni. Mwigobero, kivuko cha Mwigobero. Sheikh Kishki akinikumbusha kwamba hii ndio sawa na Kigamboni, na kama mnavyoshuhudia watu wakiwa wanashuka katika kivuko hicho. Tumuulize Sheikh Kishki kidogo. Labda naye hapa Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni Shekhe ambaye amekuja amealikwa katika mkoa huu wa Mara, na leo tuko hapa katika kivuko hicho cha Mwigobero katika wilaya hii ya Musoma mjini. Labda Sheikh Kishki, umejisikiaje? Maana nahisi naona kama labda umesahau ukajua uko feri. Unasikiaje juu ya ziara yako?
La, alhamdulillah, kama ambavyo ulivyotangulia kuambia ndugu zetu watazamaji, tupo ndani ya wilaya ya Musoma mjini na ndugu zetu leo wametuleta tuone maeneo mbalimbali.
Naam. Naam.
Miongoni mwa neema alizowapa Allah, hii ni ziwa na hapa ndiyo feri na hichi ndiyo kivuko chao. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi kuona haya mazingira ambayo ni mazingira mazuri yanafurahisha kuyatazama. Maana bodaboda zaidi ya 100 zilikimbia mbio kuzipokea au kuipokea hii pantoni. Tukawa tunashuhudia wanafuata nini, kumbe ghafla walipofika wakageuka, kumbe hizi ni teksi zinasubiri kubeba abiria ambao wanahitaji usafiri wa bodaboda kutoka katika pantoni hii ambayo ni mpya na kivuko ni kipya kama tunavyofahamu.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, tumefurahi na tuna enjoy kusema kweli.
Naam, kama mlivyomsikia ni Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ziara yake kwa mwaka huu wa 2013 mwishoni mwishoni iko mjini Musoma au katika mkoa huu wa Mara. Lakini tunaye amiri wetu ambaye wa safari kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza, kutoka Mwanza mpaka Musoma na Musoma mpaka huko tutakoelekea. Abu Hafs, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaweza kuzungumzia vipi ujumla wa ziara yetu yote inshallah?
Kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha jana kutoka Dar es Salaam alfajiri tukafika Mwanza na Mwanza mpaka tumefika katika mkoa huu wa Mara ndani ya wilaya ya Musoma mjini.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo tunayashuhudilia ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Amejalia Allah ardhi yetu ya Tanzania ameiweka katika mazingira yenye mvuto wa kipekee na mvuto wa ajabu.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumilikisha ardhi ambayo ukweli na usahihi na uoto wa asili ambao kama tutaitumia vema bila shaka tuna maisha mazuri sana katika dunia hii na hususan ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa upande wetu kama Waislamu, hii ni kuzidi kuzishukuru neema na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha mazingatio katika hilo, na hii ni kuonesha kwamba kweli Allah ni mkuu, anafaa kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote, bali yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Tuko katika mazingira mazuri sana. Ukitazama kulia kwangu kule kuna maji na baada ya hapo kuna uoto wa asili. Ukitazama kushoto kwangu kuna maji na baada ya hapo kuna uoto wa asili. Hata milima inayoonekanika mbali imeenea uoto wa asili. Bila shaka hizi ni katika fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukweli na usahihi tunahimizwa kuzidi kutembea ili kujionea neema na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah ijalie ziara yetu katika asubuhi ya leo, tukitoka hapa wilaya ya Musoma mjini tukielekea Rorya Kiburi. Muona Allah ijalie ziara iwe ya mafanikio, salama na amani, na ajalie maneno ambayo tunayafikisha yanayomlingania yeye yaweze kupenya hata katika masikio ya watu ambao si Waislamu na waukubali Uislamu, inshallah waingie katika Uislamu, na azidi kutulipa na ajalie yote haya katika mizani ya mema yetu kesho yaumul qiyama inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Huyu alikuwa ni Abu Hafsa Harun ibn Jumaan ambaye ni amiri wa msafara wetu. Sina la ziada, nikiripoti kutoka maeneo haya ya kivuko cha Mwigobero ni Abdullah Abdurrahmani Masawe.
Katika eneo hilo tulikutana na haya ambayo wewe mtazamaji mengi utajifunza.
Wewe nichape naye moja.
Babake huyo basi leo unywe soda ina wewe.
Habari yako bwana?
Jamani
Mimi na huyu. Wewe wote wawili.
we baba. We baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika ziara ya kuelekea Kibuhi katika mkoa huu wa Mara, hapa tumekutana na ndugu zetu ambao wametoka kufanya tahara, yani kutahiriwa. Kama wanavyomuona kule Dar es Salaam au Waswahili wanaita jando.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Bahati Juma.
Huyu anaitwa Bahati Juma. Bahati Juma ni baba wa mtoto ambaye anaitwa John Idi.
John Idi.
Sasa cha kushangaza ni kwamba baba na mtoto wote wametahiriwa siku moja. Baba na mtoto wametahiriwa siku moja. Mtoto kama mnavyomuona John Idi na baba yake huyu hapa Bahati. Kwa hiyo hii ni mila na desturi ya huku, lazima ukishatahiriwa unapakwa hivi na kuna vitu ambavyo wanafungwa hapa. Hii ni nini?
Hii ni hizi ya nani, ukiingia kwenye jando ya kutahiriwa lazima upatiwe irizi.
Ukiingia kwenye jando ya kutahiriwa lazima upatiwe irizi.
Ni kwa mujibu wa mila ya kabila gani?
Mimi ni Msimbiti.
Msimbiti.
Aha, mila ya kabila la Msimbiti. Ehe, alafu baada ya hapo ukishatahiriwa, ukishafungwa hii unatoa baada muda gani?
Baada ya kupona sasa unaenda kuoshwa, yaani unavaa kama nyie hivyo.
Siku ngapi unategemea kupona?
Kupona baada hata ya miezi mitatu au kabla ya miezi mitatu unaweza kupona baada ya wiki 2 au 3.
Kwa hiyo unaendelea kukaa hivi hivi kupaka michanga hii na udongo au hizi ambazo mmepaka mpaka siku hiyo. Uvai nguo ya kawaida.
Yaani unavaa hii nguo kama leo umekatwa, baada ya siku 7 unavaa kanga, au kabla ya siku 7 unavaa hii nguo.
Wewe sasa hivi una siku ngapi?
Mimi leo ndio nimemaliza mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo ni hivi hivi siku zote una.
Nilitahiriwa mwezi wa 10 tarehe 12.
Aha.
Allahu Akbar. Hamna kuoga.
Kama mnavyoona Sheikh Nurdin Kishki yuko na mtoto, labda na mawili matatu ya kumuuliza.
Joni, mambo? Umetahiriwa mwezi gani? Mwezi wa 10. Kwa hiyo tokea mwezi wa 10 mpaka sasa hivi mwezi wa ngapi sasa hivi? Wa 11, tarehe 12 leo.
Ndio. Ndio.
Hujaoga?
Hajaoga.
Eh?
Yaani hajaoga kabisa.
Ongea basi Joni, hujaoga?
Kiswahili tatizo.
Eh?
Kiswahili lugha
Haujaoga? Hebu kilugha unamuulizaje?
Mara ukiarikoga.
Ukalikoga? Hajakoga.
Na kukaa mnakaa nyumbani au?
Hamna, yani kama leo ndio umetahiriwa, baada ya siku 7 ndio yani kabla hujamaliza siku 7 ndio nakaa nyumbani. Ukishamaliza siku 7 yani unaruhusiwa kwenda. Yani ile saa 12 umeshafika nyumbani. Yani saa 12 saa 1 ikikukuta huko, yani hatari sana kiongozi wangu.
Kishki kama sikupige moja. Ngoja ngoja. Kwa hivyo nyinyi hapa ni mko mnakuwa porini.
Yani porini sasa tunaenda huko nani.
Wewe umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Sasa mbona una mtoto?
Huyu ni mtoto wa kakaangu mkubwa.
Kwa hiyo umeingia.
Wewe unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Bahati Juma.
Bahati Juma, Muislamu wewe? Na wewe unaitwa nani?
John Idi.
John Idi. Muislamu wewe?
Ndio.
John jina la Kiislamu?
Sasa hilo jina la nani babu yake huyo.
wanatoa
Na babu
Okay.
Kwa hiyo huku
yake.
Sasa umefanya jando kwa sababu ya Uislamu au kwa sababu ya mila?
Kwa sababu ya mila.
Okay. Lakini Uislamu pia unataka mwanaume afanyiwe ni sunna ambayo imesisitizwa.
Lakini ukiwa Muislamu hospitali, lakini sasa hapo tumefuata mila na desturi.
mila.
Okay. Una swali swala tano?
Bado.
Ah, mtihani sasa. Ungekuwa na swali sasa ningekupigia na kanzu hapa.
Jitahidi. Sasa msikie shehe kidogo akupe mawili matatu kuhusu Uislamu kidogo. Naam.
Wewe ni Muislamu na Uislamu ni kusimamisha nguzo za Kiislamu, na miongoni mwa nguzo muhimu kabisa ni kuswali sala tano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala tano. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha sala tano huyu si Muislamu. Kwa hiyo jitahidi uswali sala tano. Muislamu ni kuswali sala tano, kwa sababu ukifariki hali yako unaswali sala tano ndio usalama wako siku ya mwisho. Lakini ukiwa umefariki hauswali swala hata moja, usalama huwezi kupata.
Sawa
Kwa hiyo mimi nakuhusia na kujihusia mimi mwenyewe na Waislamu wote duniani tuwe wenye kusimamisha sala tano.
sawa. Sawa.
Johnny hapa ana nani hapa? Wewe mbona sijakuona ukiwa nacho hicho kipochi?
Pini.
Anayo pini.
Ah, wewe ya kwako kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo na kimila lazima tuwatunze. Jamani, mbona hamjawatunza nyie?
Tawatunza.
Tuwatunze eh?
Shehe, Tamima.
Basi kila laheri.
Tamima.
Kiislamu hii Kiislamu haikubaliki.
Ndio. Hata mimi naelewa hilo.
Oh, hata kumbe unaelewa.
Lakini sasa hivi tumesha, yani mila na desturi ndio imesababisha tumeingia kuvaa hayo nani mairizi hayo.
Uislamu haukatai mila na desturi, lakini kwa sharti ikiwa mila na desturi hazipingani na Uislamu.
Ndio.
Ikiwa mila na desturi zinapingana na Uislamu, Uislamu haukubaliani na mila hiyo. Uislamu unakataza kuvaa hirizi. Man allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, mwenye kuvaa hirizi Allah hatomtimizia mambo yake. Tena katika hadithi nyingine anasema Atasalitishiwa kwa tamima yake, kwa hiyo hirizi yake. Na alimuona siku moja sahaba amevaa kitu mkononi, akamwambia hii nini? Akamwambia hii nimevaa kama kinga ya homa. Akamwambia unbudha anka, ivue haraka, fa innaka law mitta anha lan tufliha abada, ukifa hali ya umeivaa hii hautofaulu mbele ya Mungu. Sasa mtangulizi Allah na mtume.
Sawa bwana Bahati.
Lakini bahati
Naam Sheikh, labda mimi nafikiri inshallah jambo jingine tumuulize, maana tunaona kuna hela alafu na hii sasa tujajua ina maana gani, labda tupe zaidi.
Bahati hiyo ni nini?
Tuambie Bahati.
Hii lazima ukiwa umetahiriwa sasa, baada ya kumaliza siku 7 unaletewa nani mshale ile nani ya nani mshale hivi na upinde na hii nani hii sasa mshale wake vikilo genkuno kimile inaitwa inkuno.
Mkono.
Sasa unakuwa nayo sasa, ukikuta hauna hii yani unatozwa faini sasa. Yaani unatozwa faini. Ndio maana watu wanatembea na hivi.
Kama una unatozwa faini inasaidia nini? Bahati. Hebu tupige moja kwanza.
Pigia alhamdu Sheikh Bahati, tunakuomba mara moja tumalize tuende. Bismillah.
Bismillah.
Anza alhamdulillah rabbil alamin.
Haujaenda chuo? Alif B T. Asante sana.
Kumaliza mambo yako jitahidi ufike chuo na
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni msafara wa Sheikh Nurdin Kishki ambao ukiwa mkoani Mara, na hapa tupo katika kijiji cha Kibui. Kama tulivyowakuta ndugu yangu Bahati na mtoto wa kaka yake ambaye anaitwa John Hidi wakiwa wametoka kufanyiwa jando au tohara, na huku ndio hawa, usishangae ni Waislamu, lakini ndio Uislamu wa vijijini. Ikiwa ndugu yangu Bahati ametoka kufanya tohara na amepakwa hivi na tayari ana dawa ambayo wao wana itikadi kwamba ni dawa, lakini vile vile ana hela hapa na kitu hichi ambacho kilugha wanakiita inkunu. Inkunu ni mshale maalum, baada ya kuwa amefanyiwa tohara anakabidhiwa. Basi watu huwa wanamkabidhi hela na kumtunza, si vibaya. Na mimi mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahman Masawe nikamkabidhi naye, nimwambie kwa heri ya kuonana.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Tembea uone. Safari ilikuwa inaendelea na tulifika katika kijiji cha Kibui. Hayo ni mapokezi na sauti ya kuwaita watu kuja katika muhadhara.
Bado tutaendelea kuzungukia wizara ya maangamizi na kuangalia namna gani Allah anavyotisha na anavyoweza. Kuswali kitanda, kwambieni kidogo kidogo kwa maneno mazuri na Allah tuombeeni dua na sisi eh.
Baada ya muhadhara, shekhe aliwaaga wenyeji.
Dagaa wapo kwa wingi. Mungu awabariki inshallah. Asalamu alaikum. Vipi hali? Salama jamani. Mashallah, Kibui inaonekana kuna vijana wengi bwana. Uko vizuri lakini? Asante sana. Baba, vipi hali yako? Tuombee dua wanao. Tuombeeni dua sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia mnapokwenda mfike salama. Kweli kabisa. Na shughuli mnazozifanya iendelee, ziwe na nguvu.
Kila la heri inshallah. Asante.
Asalamu alaykum. Katibu. Nashukuru sana bwana. Fikishie Sheikh wa wilaya salamu zetu. Tuko pamoja inshallah, Mungu atawalipa. Karibuni wakusanye moyo tuwe pamoja. Maana kama ulivyosema haya madhehebu, mataasisi hizi ni vitu tu vimewekwa kwa ajili ya kuendeleza harakati, lakini sote ni kitu kimoja Waislamu. Nashukuru sana. Nimefurahi kuona hii nini mandhari nzuri sana bwana. Na mashehe zangu na nyinyi mashallah mmejua pa kutegesha.
Pia alitembezwa katika eneo la fukwe la ziwa. Kicho ni kijiji cha Kibuyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tuko na ziara ya Sheikh Nurdin Kishki katika mkoa huu wa Mara. Hivi sasa tuko katika wilaya ya Rorya. Na hapa tuko katika maeneo ya Kibuhi katika hii ni moja katika ni ziwa Victoria hili, sio? Yeah. Ziwa Victoria ambapo upande huu ni eneo ambalo wanatumia kwa kuvua samaki, wanavua samaki vile vile usafiri wa aina mbalimbali, wanasafirisha mifugo hapa, wanasafirisha wanadamu kuvuka na kwenda upande wa pili. Ziara ya Sheikh Kishki ilionelea ni muhimu kutembea na kufika katika maeneo haya na kujionea haya mazingira. Kama nilivyokuambia, kuwa sambamba na mimi katika makala yangu maalum. Karibu, jina lako kwanza nani? Mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako ni nani?
Naitwa Nurdin Nyamko.
Nurdin Nyamko.
Naam.
Labda tuambie kwa ufupi historia yako ya kusilimu.
Historia yangu ufupi kwa kusilimu, nilikuwa nafuatilia kanda za Sheikh Nurdin Kishki Kabla sijasilimu.
kabla hujasilimu. Naam.
Nikaa nazipitia, basi nikavutiwa, nikaanza kusoma vitabu.
Naam.
Nikasoma vitabu, baadaye nikakutana na Makuluku hapa, naye akanishauri zaidi, nikaenda kusilimu.
Labda kwa nini umependa jina la Nurdin?
Nilipenda kutokana na huyu mwenyewe nilizoona kanda zake zile, nikapenda hilo jina na mimi.
Allahu Akbar. Kwa hiyo ulipenda jina, Allahu Akbar.
natamani niwe kama yeye.
Takbir. Takbir. Kwa hiyo hili jina ulilipenda kabla ya kusilimu?
Ndio.
Kwamba na ulifahamu iko siku nitasilimu nitaitwa Nurdin.
Naam.
Sasa kwa nini usimalizie Kishki kabisa?
Ah, bali inatosha hilo.
Sasa hivi sasa vipi Uislamu wako, unasoma dini?
Nasoma soma.
Umeanza kusoma dini?
Ndio.
Inshallah. Na leo umemwona Sheikh Nurdin Kishki live mbele ya macho yako. Huyu hapa mbele ya macho yako. Nini yani moyo wako umepata nini?
Nimefarijika sana kwa kusema kweli, na ndio maana nimetoka Musoma kuja mpaka hapa Kibuyu. Tuko naye sambamba.
Inshallah. Inshallah. Ndugu Muislamu, huyu ni Nurdini. Sio Nurdin Kishki, lakini ni Nurdini wa Musoma katika mkoa huu wa Mara. Mwenye jina lake yupo. Shekhe, nawe umesikiaje? Furaha gani unayo baada ya kusikia kijana ameitwa jina lako?
Furaha ndugu zangu ni kubwa.
Naam.
Furaha ni kubwa kwa sababu tumezoea mawaidha ambayo inaweza kuwasilimisha watu ni ile mawaidha ya Biblia. Lakini kumbe hata ukilingania kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu pia wanaweza kasilimu, na alhamdulillah wako wengi ambao wamesilimu kwa kusikia mawaidha haya haya tu, si ya kwangu peke yangu, bali hata ya mashekhe mbalimbali. Kwa nimefurahi kusikia huyu kijana alikuwa akipenda kusikia mikanda yangu na alikuwa akipenda kufuatilia mawaidha yangu, na baadaye Allah akamhidi akamuongoza akawa Muislamu na akachagua jina. Nimefurahi na namshukuru Shekhe hapa kwa kunipa historia kijana, kwa sababu tulikuwa naye tulikuwa hatujui, na mwenyewe kajificha siku zote, hasemi kwamba alikuwa ni nani na chanzo cha kusilimu kwake. Nimefurahi bwana. Mimi nakutunukia ile jina la bwana Nurdin Kishki unaitwa wewe.
Takbir! Takbir! Takbir!
Huyu inshallah atakuwa ni Kishki wa Musoma inshallah. Barakallah.
Baada ya kutoka katika kijiji hicho, sasa ikawa ni zamu ya kijiji cha Ruhu. Hapa anakaribishwa kwa heshima na taadhima. Pia tunamuona shekhe kama kawaida yake Anafanya mihadhara maeneo ya vijijini, hufanya kwa mitindo tofauti.
Kijana, hebu semeni mashallah.
Hapa atakayejibu swali basi zawadi ni yake.
Huyu anajua dini, uso sharobaro. Hawezi kujua habari hizo. Habari hizo sikujua. Mpiga adhana wa kwanza saa 10 usiku anaitwa Bilali, na wa saa 11 kumsikiliza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi na kutupa muda wenu na kutusikiliza haya tuliyosema. Sisi ni ndugu zenu kutoka Dar es Salaam, tumekuja.
Basi imekuwa ndio hivyo. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kubwa kuwashukuru wale wote ambao wamesababisha ujio wa viongozi wetu hawa.
Hapa pia ni Ruh na Sheikh anakaribishwa kwa wazee wa kijiji.
Haya jamani, asanteni kwa heri.
Jina lako nani?
Katika makaribisho hayo na mengine anakutana nayo kama haya.
Wewe unafanyiwa tohara. Unategemea kufanyiwa lini? Labda siku ya Ijumaa. Labda unasikiaje kuona labda maandalizi ya tohara yako, yani unataka kufanyiwa tohara sasa, unajisikiaje mwenyewe kwamba kweli sasa hivi mimi kidume au bado una wasiwasi, unaogopa kisu au unajisikia kidume? Sasa na wale ambao unaogopa kisu au uogopi kisu?
Sasa hapo mbona rafiki yangu ona
Uogopi kisu. Na mnapofanywa tohara mnafanywa na ganzi au bila ganzi? Bila ganzi. Eh? Na ni nini masharti ya tohara? Yaani ukishafanyiwa unatakiwa ufanyeje?
sasa ndio kamili, yani
Kwa mila ndio, kwa mila zenu unatakiwa ufanyeje? Maana wakati njiani tunakuja tumeona wengine wamepaka udongo hivi na hivi, sasa mbona huyu hajapaka au mpaka afanyiwe?
lazima kwanza aila afanyie kwanza usafi, ndio sasa ikifika siku zake anafanyia
Eh. Aha. Na ule udongo unakaa kwa muda gani?
ule kama hata mwezi mmoja
Unakaa. Na baada ya kufanyiwa tohara, je, hapo atakuwa anaruhusiwa kuoa au hata hivi tu anaruhusiwa kuoa?
lazima mpaka kwanza atoke ndio akawe mtu mzima, sasa ndio anaruhusiwa sasa.
Lakini hivi sasa hivi alivyo haruhusiwi kuoa. Wewe ushafanyiwa
Yani mara zamani.
zamani. Kwa hiyo wewe mwanaume halisi. Na huyu jamaa ndo anaingia katika wanaume, au sio?